Wasisite kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, wasisite kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kupata vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo. Hiyo ni fursa pia ambayo Mheshimiwa Rais ametoa. Vitambulisho vile vinakusaidia wewe kufanya biashara kwenye mazingira salama, kwa mazingira ya huru, bila vitisho na kusumbuliwa na mtu yoyote. Lakini kitambulisho kile ni njia ya kukulea na kukutunza ili siku sasa uingie kwenye grupu hili la kutambulika na TRA kuweza kuichangia nchi yako kwa mapato kutokana na viwango na utaratibu wa sheria zetu za kodi. Kwa hiyo ukiwa kule tunategemea upo kwenye malezi. Kwa hiyo usipochukua kitambulisho, manake siku zote utakuwa unafanya biashara kwa kuogopa, kwa kujificha na kukimbia. Kwa na hilo sio lengo la serikali. Lengo la serikali ni wewe kuwa katika utaratibu mzuri ili uweze kutoka hatua hiyo ya ujasiriamali mdogo mdogo kuja kuwa mfanyabiashara utakaweza kuchangia kipato chochote kwa njia ya kodi kutokana na sheria zetu mbalimbali zinazosimamia ukusanyaji wa kodi nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Lengo la Mheshimiwa Rais ilikuwa kwanza kuwatambua kundi hili ambalo lina watu wengi wanafanya biashara lakini mara nyingine hawasimamiwi kikamilifu na taasisi mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Rais mwenyewe ameamua kulisimamia ili kundi kama kundi fulani maalum katika jamii yetu. Jamii yetu ya Watanzania tuna watu wa makundi mbalimbali. Kuna wafanyakazi, kuna wakulima, lakini bado kuna wafanya biashara. Wafanya biashara nao wana makundi mbalimbali. Kuna wafanya biashara kubwa, wakati na wadogo wadogo. Sasa mara nyingi hao wafanya biashara wadogo wadogo wamekuwa na mazingira ambayo hayaeleweki. Kundi hili linafanya kazi katika mazingira magumu, mara nyingine wanakuwa wanatembea tembea tu bila kuwa na mahali fulani pa kufahamika. Sasa katika kutofahamika kwao wamekuwa wakikosa fursa nyingi ambazo serikali ina lengo la kuwasaidia, kama vile shughuli za mikopo, kuwafahamu shughuli zao zinafanya nini. Kwa hiyo ujio wa vitambulisho vya Mheshimiwa Rais kwa wafanya biashara ndogo ndogo ni utambulisho wao kwao tosha, ili waweze kufanya kazi yao kwa uhuru na bila kugubuziwa maeneo katika eneo lolote lile ambalo watakuwa wanafanyia kazi. Lakini pia ni kuwatambua kwamba yeye ni mfanya biashara ndogo ndogo na anaweza akapata fursa ya mikopo katika taasisi za kifedha na hata serikali kwa kumtambua. Sasa kwa misingi hiyo tumepata vitambulisho wakuu wa wilaya wote nchini ikiwepo wilaya Ileje. Ni vizuri basi kundi hili la wafanya biashara ndogo ndogo wajitokeze kwa wingi katika kuja kuchukua vitambulisho hivi, na pale ambapo tumeratibu kwamba wakachukulie kwa sababu ya umbali, basi wafike maeneo hayo ambayo tumeratibu, wachukue haraka vitambulisho hivyo. Kwao ni fursa kuliko hasara katika hivyo vitambulisho. Kwanza kabisa kuwatambua, lakini pia kuwarasimisha rasmi watambulike na kuweza kupata mambo mbalimbali ya mikopo na hata ile heshima ya kazi yao. Tuna vituo ambavyo tumeviratibu kwa urahisi. Vituo hivi vinasimamiwa na maafisa tarafa wetu. Hapa tuna tarafa mbili, Bulambya na Bundali. Sasa Bundali kule Kafule ambao kuna makao makuu ya ofisi hiyo Isoko, kuna afisa tarafa anaratibu zoezi hili na anashirikiana na maafisa watendaji wote. Usisite kwenda kwa afisa mtendaji yoyote yule ambao tayari wamekwishapewa taarifa za hii, atakusaidia ili jina lako na kupata kitambulisho. Lakini pia Bulambya hapa tuna afisa tarafa ambaye pia naye anashirikiana na maafisa watendaji ili watu wavipate kwa urahisi hivyo vituo. Ikishindikana huko karibu na mkuu wa wilaya utapata kitambulisho. Kwa hiyo watu wasisite, wachangamkie fursa hii iende kwa haraka.